Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu tumeitwa na Bwana.
That's why we are here being predestined by the Lord.
Watu tusiostahili wa dhambi.
People who are not worthy sinners.
Ndio ni kutupendane.
That's why we ought to love one another.
Pende Mungu na kupendana.
We love God and loving ourselves too.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Waebrania huyu huyu huyu.
Read for us the same book of Hebrews.
Anza hapo 7 uteremke hapo chini.
Start from 7 downwards.
Teremke hapo chini.
Hebrews 11:7 downwards.
11:7 uteremke huko chini. Ni kwa imani.
It's by faith.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith. By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, and not knowing whither he went. By faith he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God.
Ni nchi ya ugeni lakini yuko kwa hema.
A strange land, a promised land, but he dwelt like an alien
Ni nchi ya ahadi lakini anakaa katika kama mgeni katika hema tu.
in a tabernacle again.
Hiyo nchi ya ahadi ambayo Mungu amemwambia toka uende huko.
The same promised land God has destined him to.
Yuko ndani ya hema.
He was in a tabernacle.
Ndio ukiwa humu, hata kama hujaona kufanikiwa, hata kama hujaona kupata haja za moyo wako,
That is why, while you're here, even if you've not seen success, even if you've not attained your heart desires,
lakini mwamini yeye aliyekuita.
but believe in him who called you.
Maana kinasema chuo, yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu naye atafanya.
Because the Bible says, him who predestined you, he is so faithful, he'll make it happen.
Yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu naye atafanya.
Him who called you, he is faithful, he'll make it happen.
Atafanya nini?
What will he do?
Uzima mnaotaka, amani mnayotafuta, ni uzazi mnaotaka, ni amani mjini mwenu, ni kubarikiwa mnakokutaka.
Wellness you seek, the peace you are seeking, the parenthood you want, the peace in your homes, be the blessings you're seeking around, he'll make it happen to those who love, those who believe that is, to those who are certain.
Atafanya kwa wale wanaopenda, kwa wale wanaoamini, kwa wale wenye hakika. Amen.
Amen.
Wanaomtumikia kwa imani
Those who serve him by faith,
na wanaotarajia uzima ulio katika nchi ya ahadi hii.
and those who expect the wellness in the promised land, you will see them repenting and forsaking their sins.
Utaona wakitubu dhambi zao na kuacha. Utaona wanatubu dhambi zao na kuacha.
You will see them repenting and forsaking their sins.
Utaona wanatubu dhambi zao na kuacha.
You will see them repenting and forsaking their sins.
Utaona wanatubu dhambi zao na kuacha.
You will see them repenting and forsaking their sins.
Na ijapo hawajafikia mema yao,
And if they fail to attain their good things, they have the waiting of the Lord.
wanakumngojea Bwana. Hawana haraka.
They don't make haste.
Maana chuo kinasema aaminie hana haraka.
Because the Bible says a believer doesn't make haste.
Utaona furaha yake haikomi, hana haraka.
You will see his joy is ever.
Maana anamwamini yeye aliyeahidi kwa Mungu.
Because he has believed in him who promised to be faithful.
Kwa imani anaona mji ndio ule, mji ndio ule, yuko kwa hema, yuko kwa makaratasi, lakini anaimba imo nguvu, imo nguvu.
By faith, he is seeing a home from far. A home from far. In a tabernacle, in polythene covered house, but he's singing this power and wonderful power in the permanent by faith.
Asante kwa nyumba ya kudumu. Kwa imani. Amen.
Amen.